Ndiyo, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports no bla bla. Nahodha wako naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco. Nikwambie tu ya kwamba kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga, Data Sports tunakusogezea uchambuzi wa wachezaji mbalimbali. Tutakuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, kwa ajili ya kutupa tathmini fupi ya wachezaji kadha wa kadha ambao tutajaribu kuwagusia katika kipindi hiki cha Data Sports. Tuungane naye Ramadhani Mbwaduke kwa ajili ya kupata uchambuzi wa wachezaji ambao tutakuwa tumeuandaa. Usibanduke, baki nasi ili uweze kupata mambo mazuri kweli kweli kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla. Huru Express Air Cargo ndio habari ya mjini. Hawa wanatupa nguvu ya sisi kuzungumza wakati huu. Moja kwa moja tuungane naye Ramadhani mwana wa Mbwaduke. Mzee wa data, mambo vipi bro?
Mimi mzima namshukuru Mungu bwana.
Ndio, karibu sana Data Sports.
Shukran jazilan. Asante sana bwana.
Asante sana.
Naam.
Sawa, mzee wa data, kuelekea dabi ya Kariakoo yako mengi kweli kweli yanazungumzwa, lakini Data Sports tumekualika kwa ajili ya kugusia wachezaji mmoja mmoja, watu tunataka tufahamu bwana kuelekea kwenye hiyo michezo wachezaji hawa tutarajie kuviona nini kutoka kwao.
Yeah. Sawa. Yeah.
Kwa kuanza, tutaanza na golikipa wa klabu ya Yanga Afrika Diarra.
Yeah.
Kuelekea kwenye mchezo wa dabi, huyu ni bingwa pia kwenye clean sheet, anaongoza mpaka sasa, lakini yako mengi pia kujivunia kwa Yanga Afrika. Nini utarajie kutoka kwake kuelekea kwenye dabi?
Djigui Diarra kama ulivyotoka kusema ni miongoni mwa makipa bora wa kisasa katika ligi kuu yetu. Kama itatokea atapata nafasi ya kupangwa, manake Yanga ana utajiri wa magolikipa pia.
Ndio.
Kumbuka kuna Metacha Mnata, lakini pia wana Johora, wanaweza akamtumia yeyote kati yao.
Yes.
Ila uwezekano mkubwa kwa mechi kama hii ni kupangwa Djigui Diarra.
Ndio.
Mpaka sasa Djigui Diarra kama ulivyosema ndiye kinara wa ile tunaita clean sheet, yani kucheza bila kuruhusu bao lolote katika mechi. Yeye anazo nyingi zaidi. Lakini pia mpaka sasa yeye ndo amedaka mara nyingi katika mechi za Yanga na ameifanya Yanga kwa ndo timu inayoongoza kwa kuruhusu mabao machache. Kwa lugha nyingine, lango la Yanga kuruhusu mpira kugusa wavu limekuwa gumu zaidi, yani wagumu katika kuruhusu mipira kugusa wavu wao. Inatokana na combination ya ulinzi, yani muunganiko wa kiulinzi ambao unaongozwa na golikipa.
Ndio.
Unajua mabeki wanaweza kuwa wazuri, lakini anayewapanga wasimame wapi kwa wakati upi kucheza mipira mfano ya kutenga, kipa ana nafasi yake kubwa sana, mbali na ile kudaka kama nyani.
Ndio.
Lakini pia amekuwa kipa wa kucheza mpira, kipa wa kisasa, haishii tu kudaka na kuzuia mipira michomo isiingie wavuni, lakini pia yeye amekuwa sehemu ya wachezaji wa Yanga, sehemu ya wachezaji wa kikosi chake pindi mechi inapochezwa.
Ndio.
Wakianza tu anawapa faida Yanga ya kuwa na wachezaji wengi uwanjani. Katika ile mifumo ya 4-2-3-1 ambayo Yanga wamekuwa wakitumia zaidi, lakini hata wanaponyumbulika pale 4-3-3, mwisho wa siku unaona kwamba wachezaji wa ndani huwa wanahesabika 10, kwa maana wale wanaocheza kwa miguu.
Ndio. Ndio.
Yeye kipa anakuwa nyuma hahesabiwi, lakini Diarra anaifanya Yanga iwe na wachezaji wengi zaidi wanaotumia mpaka miguu. Na hili linathibitishwa na ukweli kwamba licha ya kwamba yeye ameifanya Yanga kuruhusu mabao 11 tu katika ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa baada ya kucheza mechi 25 na kuwa ndio iliyoruhusu mabao machache, ikiwa imefunga mabao 50 imeruhusu hayo 11. Lakini katika kombe la shirikisho ametoa mpya zaidi Djigui Diarra. Yeye licha kwamba alicheza mechi 5, hakucheza mechi zote 6 za hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa mechi ya mwisho alicheza Metacha Mnata.
Ndio.
Lakini Djigui Diarra mpaka anafikisha mechi ya 5 alikuwa ameshapiga pasi 127 na kwa miongoni mwa vinara wa kutoa pasi, makipa wa kutoa pasi. Hapa watazamaji wako wanaelewa vizuri.
Ndio.
Kinara katika orodha ya makipa wa timu 16 zilizoshiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kufikia mechi ya 5 yeye ndo alikuwa kinara. Alikuwa ameshapiga pasi 127 akiwa anafuatiwa na Herve Lomboto wa klabu ya DC Motema Pembe ya Congo DRC ambaye alikuwa amepiga pasi 114.
Ndio.
Lakini pia kulikuwa na Dhufu tu wa Diabo Noas naye alikuwa amepiga pasi 106.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa kinara. Na sio tu kinara, unajua unaweza kupiga pasi hizo kumbe anapasiana labda na mabeki wake Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Lomalisa Mutambala, Juma Shabani. Hapana, zipo pasi ambazo 46 amezipiga katika eneo la wapinzani.
Ndio.
Kwa maana hiyo pasi zake zimekuwa sehemu ya mashambulizi ya Yanga. Kwa mfano, kwa kukumbushia tu au kwa kuambia watazamaji wako, baadhi ya pasi zake ziliwafikia wafuatao ambao si sehemu ya wale mabeki wanne. Alimpigia pasi 3 Mudathir Yahya Abbas, pasi 3. Unajua Mudathir Yahya yeye Ni miongoni mwa viungo wa ulinzi, lakini pia katika baadhi ya mechi alikuwa anacheza kama kiungo mshambuliaji.
Ndio.
Mpaka namba 10 amekuwa akicheza, kwa mfano katika mechi dhidi ya tpmazembe ambapo Yanga ilishinda 3-1 kwa Mkapa. Kwa hiyo Mudathir amempigia pasi 3. Aucho, Dr. Khalid Aucho amempigia pasi 4. Na unajua Aucho anapatikana wapi?
Ndio.
Wala sio katika walinzi wa Yanga, sio? Lakini alikuwa ameshampigia Aziz Ki pasi 4. Djigui Diarra huyu goalkeeper amempigia Aziz Ki pasi 4.
Ndio.
Amempigia Salum Abubakar Shua Boy pasi 6. Amempigia Moloko pasi 5, Mayele pasi 5. Winga huyu Kisinda, Tuisila Kisinda amempigia pasi 7. Nasisitiza kipa huyu Djigui Diarra. Lakini pia ameshampigia Kennedy Musonda pasi 9. Hizi ni records kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, wanaonyesha namna Djigui Diarra anavyopiga pasi zake.
Ndio.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba katika kusimama kwake, unajua makipa mara zote wanaposimama pale langoni kwao huwa kuna ile mistari inaonyesha eneo frame ya goli ya lango lile.
Ndio.
Kipa mara nyingi wakati wa kupangwa kikosi inaonekana kama anasimama pale katikati ya ule mstari unaonyesha eneo la lango, si ndio? Lakini kwa mujibu wa CAF wanaonyesha Djigui Diarra kwa wastani nafasi ambayo huwa anasimama ni karibu kama mita 1 hivi kutoka kwenye eneo la lango. Kwa maana hiyo anakuwa ni sehemu ya wachezaji.
Ndio.
Nasema kwa wastani, haimaanishi kwamba muda wote anapatikana katika eneo hilo, isipokuwa wastani, yani sehemu zile anazosimama simama, ukichukua wastani wake kwa mechi huwa anasimama kwa mbele kabisa ya mstari ule wa lango wa kuonyesha eneo la lango. Sasa hii ni ishara kwamba yeye ni golikipa wa kisasa, na kwa sababu hiyo huwa anaipa faida Yanga. Kivipi? Ni kwamba kwa sababu anakuwa ni sehemu ya wachezaji wa ndani, ingawa yeye ni golikipa, anaiongezea Yanga vipembe tatu vya kupasiana mipira. Kwa mfumo wa 4-2-3-1 ambao mara nyingi kocha Nasreddine Nabi ndio amekuwa akiutumia, ambao kimsingi asili yake ni kumiliki mpira katika muda wote wa mechi. Hata Yanga pale inapofungwa, inapotoa sare, lakini umiliki wa mpira unabaki kwao. Basi yeye ndiye anaipa jeuri hii kuanzia kule nyuma, kwa sababu anaposimama pale mbele, maana yake akiuanzisha mpira ama kwa Dickson Job ama kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, maana yake tayari pale anakuwa ametengeneza pembe tatu, kwa sababu akimpigia Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini Dickson Job anakuwa kulia kwake, kwa tayari pale ana uwezo wa kutengeneza pembe tatu za kupasiana. Maana yake akija mshambuliaji, wakija wawili, bado wao wanakopa watatu, wamewazidi. Sio hilo tu, wakati huo huo kuna beki wa kulia hapa anaweza kawa Juma Shabani, Kibwana Shomari, Dickson Job akipangwa huko, alafu hapa akapangwa Ibra Bacca, au kushoto akawa Lomalisa Mutambala, au mtu yeyote anayepangwa huko, basi anazidi kuongezea wigo wa jinsi ya kupasiana mipira.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo yake, siri ya umilikaji mpira wa Yanga kwa kiasi kikubwa hata pale wanapofungwa msimu huu inaanzia kwake Djigui Diarra.
Ndio.
Lakini sio hilo, Djigui Diarra pia ni mzuri katika kudaka hiyo kama nyani, na ndio maana unaona katika ligi kuu mpaka sasa Yanga ikiwa imecheza mechi 25, ndio hiyo mabao iliyoruhusu Yanga ni 11 na kuifanya ndio klabu iliyoruhusu mabao machache kuliko timu zote, huku yenyewe ikiwa na mabao 50. Lakini vile vile ni kwamba kupitia yeye Yanga inakuwa na jeuri kuelekea mwishoni mwa mechi. Kwa mfano, labda inaongoza yeye anakuwa sehemu ya kuvuta muda ili kufikia ule muda ambao mwamuzi atapiga filimbi ya kumaliza mchezo.
Ndio. Ndio.
Na hili analifanya sio kwa namna ambayo pengine tunasema ni illegal, yani kwa namna ambayo isiendana na kanuni za soka, kwa sababu anajiamini, analetewa mpira, anaumiliki, akija mtu anaanza moja moja na wachezaji wake pale wa eneo la ulinzi. Sasa hili ni kitu ambacho tunatarajia kukiona katika mechi ya dabi dhidi ya Simba. Mtaji mmojawapo wa Yanga kwa vyovyote vile ni langoni kwao kwa Djigui Diarra, ambaye ni kiasi tu cha kuhamisha makali yake alionyesha katika kombe la shirikisho alikopiga pasi 127 katika mechi 5 zikiwamo 46 eneo la wapinzani. Basi vivyo hivyo anatarajiwa atafanya katika mechi muhimu sana ya kuelekea mwishoni mwa msimu dhidi ya mahasimu wao wa jadi Simba, au watani zao wa jadi. Sipende kutumia neno mahasimu, watani zao wa jadi Simba. Yeye ni sehemu ambayo kivutio ambapo watazamaji napenda kuwakumbusha kwamba wakati wana enjoy mechi hii, ama wakiwa uwanjani kwa Mkapa au kwenye runinga zao, kwa sababu Azam Media wataionyesha mubashara, maana yake katika burudani unazopaswa kuangalia, basi wamwangalie na huyu kipa Djigui Diarra, Waangalie haya ninayoyasema, namna anavyocheza ni kama mchezaji wa ndani, kwa sababu huyu naye ana faida kwamba katika makuzi yake ya kisoka akiwa katika youth programs katika program mbalimbali za vijana kule nchini kwao Mali, aliwahi kuwa mchezaji wa ndani.
Ndio. Yes.
Sasa hili linampa jeuri zaidi.
Ndio.
Na ninasema makipa wa kisasa kwa sababu makipa wa kisasa wanaitwa sweeper, sio shot stopper.
Ndio.
Shot stopper ni wale makipa wanadaka kama nyani, makipa wa aina ya De Gea wa Man United ni mmojawapo wa mifano wa makipa wale ambao wazuri sana kwenye kudaka, lakini footwork kwenye kucheza na miguu sio wazuri sana. Makipa wa kisasa kucheza kwa miguu ni pamoja na Ederson, kwa wale wanaofuatilia mipira ya nje kama ligi kuu ya England, huyu Ederson ni wa Man City, yeye ni mfano mmojawapo, au Alisson Becker wa Liverpool.
Ndio.
Ni kwamba anarudishiwa mpira na mabeki wake kwa kujiamini kabisa, anatuliza, anaweza kapiga chenga akaanzisha, na hata mabeki wake wanakuwa na kujiamini kwamba hawana wasiwasi kumrudishia kipa wao kwa sababu ni mzuri kwenye miguu, footwork yuko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo tuna hamu sana ya kuona sasa pindi ikitokea labda Mwamnyeto amepangwa au Dickson Job au Ibra Bacca, Lomalisa Mutambala au Juma Shabani watakapompasia mpira, watakapomrudishia Djigui Diarra, atakabiliana vipi na safu ya ushambuliaji ya Simba ambayo hivi karibuni kupitia kocha Robertinho wamekuwa wakikabia juu, yaani ukabaji wao unaanzia huku huku juu.
Ndio. Okay.
Atawezaje kumudu pressure, shinikizo kutoka kwa Jean Baleke, kutoka kwa Saido Ntibazonkiza, kutoka kwa Clatous Chota Chama, kutoka kwa Muzamiru Yasini, kutoka kwa Kibudi, kutoka kwa Sako, kutoka kwa Dogo yule Musa, yeyote atakayepangwa, mpaka Peter Banda, mpaka Moses Phiri, atakabiliana vipi na hilo shinikizo?
Ndio. Kutoka kwa Sako. Ndio. Ndio. Okay.
Kwa maana kwamba wakija, maana yake Simba matarajio ni kwamba kwa Djigui Diarra, kwa sababu mzuri wa kucheza kwa miguu, wakija wanatengeneza nafasi kule walikotoka, yeye atakuwa anapasia wenzake ili waende mbele, lakini itabidi afanye kwa tahadhari sana, na natamani na watazamaji wako washuhudia ataimudu vipi kazi hii, kwa sababu Simba kupitia kufanya kwao shinikizo kule kule juu, hivi karibuni wamekuwa wakifunga mabao kwa mtindo huo. Katika mabao waliofunga dhidi ya Ihefu hivi karibuni, mojawapo au baadhi yake alitokana na shinikizo.
Ndio.
Moja alifanya beki wa kulia alipangwa siku zile anaitwa Ezra Patrick Mwenda, alimfanyia shinikizo Yaya Mbegu ambaye alianziwa mpira na Kado, akafanywa shinikizo akaunyang'anywa akafunga.
Ndio.
Lakini mechi dhidi ya Raja ya mwisho, yani mechi ya sita katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Raja, kuna mpira alifanya shinikizo Chama kule kule kwenye eneo la wapinzani, kwa maana kule kwa Raja.
Yes.
Alipofanya shinikizo wakaupata mpira, mwisho wa siku Mzamiru Yassin akatoa pasi ya haraka kwa nani? Kwa Jean Baleke, akafunga bao zuri sana. Kwa hiyo nataka kuona Simba, hayo nimetaja tu mfano, lakini hapo mabao kadhaa. Wakati wanashinda mabao 3-2 katika mechi ya ligi mojawapo dhidi ya Mbeya City kwa Mkapa, Ntibazonkiza alifanya shinikizo kwa beki mojawapo wa Mbeya City, wakaunyang'anya mpira akafunga Pape Sakho.
Ndio.
Kwa hiyo wamekuwa wakifunga mabao kadhaa kwa mtindo huu. Je, Djigui Diarra na mabeki wake wataendeleza umahiri na umakini katika kumiliki mpira kwenye eneo lao, kupasiana bila hofu ya shinikizo la washambuliaji wa Simba, na bado wakaweza kuvusha mpira kutoka kwenye eneo lao kwenda eneo la Simba, tunasema transition, kutoka kwenye eneo lao wakati wakijilinda kwenda kushambulia kupitia miguuni mwa kipa wao Djigui Diarra, au kumrudishia ili waanzishe mashambulizi dhidi ya safu yenye njaa ya mabao ya Simba, hasa hawa niliotoka kuwataja akiwamo Jean Baleke.
Ndio.
Watamudu kufanikisha mpango kazi wao huu ambao ndio uwafanye wamiliki zaidi, wawe dominant katika karibu kila mechi msimu huu? Ni swala la kusubiri.
Ndio.
Ndiye aina ya kipa Djigui Diarra, hivyo watarajie burudani nzuri sana kutoka kwake.
Sawa. Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, japokuwa tunaweka nukta ama tunaweka alama gani ile inatumika kukatisha kwamba bado sentensi inaendelea?
Yeah. Hata hiyo nukta ukiweka kwenye eneo hili la golikipa Djigui Diarra utakuwa hujakosea, ni nukta, kwa sababu maana yake kwamba utakachokuja kuniuliza tena, sidhani kama utauliza tena Djigui Diarra.
Ndio. Yes, inakuwa ni mwendelezo.
Kwa hiyo nukta nadhani ni hapa shaka inatosha.
Inatosha.
Yeah.
Yes, ni maneno ya Ramadhani Mbwaduke, pasio na shida wala shaka yoyote. Tunaweka nukta hapo kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga Afrika. Nani ataibuka mbabe? Tunasubiri kuona, lakini kabla dakika 90 hazijaongea, tumemwalika Ramadhani Mbwaduke tumuulize mawili matatu, kipi hasa tunapaswa kukifahamu Kwa wachezaji ambao wapo kwenye hizi timu Simba lakini pia Yanga. Huyo ni mchezaji wa Yanga Diarra, tumetoka hapa kumzungumza. Nafasi yake ni golini, ni golikipa bora kweli kweli kwa siku za hivi karibuni. Amefanya mengi mazuri na kusaidia timu yake katika mashindano kadha wa kadha. Tunakwenda mapumziko, tarejea tena hapa kwa ajili ya kumtazama golikipa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Aishi Manula, wengi hupenda kumuita Ea Manula. Twende mapumziko, usibanduke, rejea tena na turejee sote ili tuweze kupata mazuri kutoka kwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.